Yes, bana, nyota wa kimataifa wa timu ya Uganda The Cranes Emmanuel Okwi anahusishwa kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hii ni kutokana na mkataba wake na timu ya soka ya Al Ittihad ya pale nchini Misri kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kama jinsi ambavyo tunajua, Emmanuel hivi sasa anaelekea kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Uganda na akiteuliwa kuwa nahodha wa kikosi hicho, na katika uteuzi wake ni baada ya Onyango ambaye ni golikipa mzoefu Dennis Onyango kuweza kustaafu kutundika daruga kuitumikia timu yake ya taifa ya Uganda. Kwa hivyo ambaye ameteuliwa ni Emmanuel Arnold Okwi. Sasa tetesi na taarifa za Okwi kurejea katika kikosi cha Simba zinaanzia wapi? Nitakurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo kikosi cha klabu ya soka ya Simba kilifanya safari na kuelekea kule nchini Misri ambapo walikuwa na mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na Emmanuel Okwi aliweza kutembelea kambi ya klabu ya soka ya Simba ambayo walifikia kwenye hoteli kule Alexandria nchini Misri. Katika matembezi ya Okwi kwenda kuwasalimia Simba, alikutana na ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Nitakukumbusha Manara ambacho aliposti baada ya kukutana na Emmanuel Okwi. Mwamba Emmanuel Okwi, mmoja katika malegend wakubwa wa Simba, tupo naye hapa Radisson Blu katika kuisupport timu ya maisha yake Simba Sports Club. Sure, ukishacheza Simba tu unakuwa umetengeneza bond kubwa sana baina yako na timu hii kubwa Afrika. Usiniulize kama Okwi ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa hapa Misri atarejea kuchezea Simba au la msimu ujao, ila jua mkataba wake na timu yake ya sasa upo ukingoni. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara wakati ambapo amekutana na Okwi katika hoteli hiyo ya Radisson Blu katika kule nchi ya Misri. Kwa hiyo ukiangalia kulikuwa na namna tu Manara angeweza kusema amefurahi kukutana na Okwi, lakini asingeweza kulizungumzia swala hili la mkataba wa Okwi kuelekea ukingoni endapo hakuna lolote ambalo Simba pengine wana plan kulifanya. Lakini hiyo ni dalili ya kwanza tu ambayo ilianza kuonesha indicators kwamba huenda Emmanuel Okwi anaweza akarejea katika kikosi cha Simba. Dalili nyingine imetokea siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe ya 27 katika mwezi huu wa 5 mwaka 2021. Dalili hii imetokeaje? Kama nilivyokujuza hapo mwanzo ni kwamba Okwi ameteuliwa sasa kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Uganda, na siku hiyo tarehe 27 alikuwa na report kwa mara ya kwanza katika kambi ya timu ya taifa ya Uganda ambayo inajiandaa na michezo mbalimbali ya kutafuta tiketi za kombe la dunia. Lakini ulikuwa ni mara yake ya kwanza akiripoti kama nahodha wa kikosi hicho, na aliweza kupost picha akiandika glory to God na kuweka bendera za timu ya taifa ya Uganda, yani bendera ya taifa za Uganda. Kwa hivyo nahodha wa Simba John Raphael Bocco kwenye comment alishuka pale chini kama unavyoweza kushuhudia hapo, akaandika congrats bro, akimpongeza Okwi kwa kuteuliwa kuwa nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes, lakini akaandika tunakusubiri next season mwanangu, kisha akaweka emoji za kufumba macho. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yaliweza kutokea katika mtandao wa kijamii wa Emmanuel Okwi kupitia ukurasa wa Instagram na kama unavyoweza kushuhudia hapo. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine tukiunganisha hizi dots, dalili ya kwanza na dalili ya pili, kuna uwezekano mkubwa Emmanuel Okwi akaweza kurejea katika kikosi cha Simba. Kwa nini? Kwa sababu ya kauli ya kwanza ya Haji Manara akiandika hivyo, lakini pia comment hii ya John Raphael Bocco nayo pia inaongeza petroli katika moto huo wa Emmanuel Okwi kurejea katika kikosi cha Simba. Lakini mbali zaidi, watu wengi wanaangalia performance wise katika kikosi cha klabu ya soka ya Al Ittihad pale nchini Misri, kwa sababu Okwi hajafanya vizuri sana katika kikosi cha Al Ittihad kwenye misimu yake miwili ambayo ameweza kucheza, hajafikisha hata idadi ya mabao 10 katika misimu yote miwili ambayo amechezea klabu ya soka ya Al Ittihad, lakini pia hajakuwa kwenye kiwango kizuri, kiwango bora kama jinsi mara kadhaa akitumikia Simba amekuwa akifanya hivyo. Ukiangalia kwenye takwimu za Emmanuel Okwi akiwa Simba, amekuwa ni mchezaji wa kufunga kuanzia mabao 15 na kuendelea kwenye misimu yake yote ambayo amecheza katika kikosi cha Simba. Errors mbalimbali, misimu mbalimbali ambayo ameitumikia Simba. Unazungumzia Simba ambayo ilishinda ubingwa bila kupoteza mchezo. Okwi alikuwemo ndani akifunga idadi kubwa tu ya mabao pamoja na kusaidia, yani zile assist, lakini pia Simba nyingine nyingi ambazo amezitumikia Okwi na errors mbalimbali ambazo amekuwa akiondoka na kurejea, amekuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na performance ya zaidi ya goli 10 kwa msimu, lakini kwenye vilabu vyote ambavyo ametoka ndani ya Simba na kwenda kuvitumikia vilabu hivyo, amekuwa hajapata performance nzuri ya kufunga idadi hiyo ya mabao ama kuwemo katika kiwango hicho ambacho amekuwa nacho katika klabu ya soka ya Simba. Lakini pia fakta nyingine ambayo watu wengi wanaitizama kwa upande wa Emmanuel Okwi hivi sasa, age yake inakimbia, yani umri wake wa kuendelea kucheza ni mdogo, yani umesalia kidogo kuliko ule ambapo ameshaweza kutumikia. Nazungumza safari ya mpira ya Emmanuel Okwi, kule alikotoka ni mbali kuliko kule ambapo anaelekea, kwa sababu ameshacheza muda mrefu. Kama tunakumbuka kuanzia msimu wa 2011-12 tayari alikuwa ni professional player katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo ameshatumika zaidi ya miaka 10 hapa akitumikia professional football. Kwa hivyo huku tunakoelekea umri wake wa kucheza unazidi kupungua, na hivyo pengine anatakiwa atafute klabu ambayo ataandika historia yake, atacheza vizuri kwa mafanikio makubwa na kuwa ni sehemu ya mafanikio katika karia yake. Kwa hivyo wengi wanadhani kwamba, na yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza kwamba akitaka kustafu soka basi atakuja Simba ambapo ametumika katika kiwango kizuri na bora zaidi kwenye maisha yake ya soka, na hapo atatumikia misimu yake ya mwisho iliyosalia. Kwa hivyo huenda ikawa ni nyakati sahihi sasa kutokana na aina ya kikosi cha Simba iliyopo sasa, lakini pia aina ya mashindano ambayo Simba inashiriki hivi sasa, lakini pia history ambazo Simba wanataka kuziandika, kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kitu ambacho pengine Okwi atakuwa anajivunia endapo atakuwa ni sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini zaidi na zaidi ni kwa viongozi wa Simba, pengine kama kunayo interest ya kumrudisha Emmanuel Okwi, wahakikishe wanamfunga kwa kumpa mkataba kidogo wa muda mrefu kama jinsi ambavyo wamefanya kwa kina Chama, kina Luis Jose Miquissone, kwa sababu mashabiki wa Simba mara kadhaa wamekuwa wakinungunika ama hawafurahii kitendo cha Emmanuel Okwi kuondoka katika kikosi chao. Lakini yote kwa yote ndivyo jinsi ambavyo mambo ya mpira yalivyo. Lakini lolote ambalo litakuja kutokea huko kwenye mambo ya usajili, sisi tutakuwa hapa kuweza kuku-update nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Bado ni tetesi tu ambazo zinaendelea kuhusiana na urejeo wa Emmanuel Arnold Okwi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wanakumbushia ile partnership yake ya John Bocco pamoja na Meddie Kagere ilikuwa ni hatari sana katika kikosi cha Simba. Nipe comment yako, unamwona Okwi akirejea tena katika kikosi cha Simba au la?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.